Sekta ya bodaboda inashikilia uchumi katika jimbo letu na ili kwamba uchumi wetu upate kwenda mbele. Karibu sana, Your Excellency.
Boda boda, eh? Boda boda.
Na waziri ambaye anahusika na hii kazi, Madam Sereti, chairman, I mean, manager wetu, Bwana Kuriata na bodaboda. Watu wa bodaboda mko?
Tuko.
Na mlifurahia hii kazi?
Sana.
Haya, wacha tufungue basi hii bodaboda shed kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mlikuwa mmeniuliza ya kwamba hii uchumi imekuwa mingi, imekuwa ngumu. Ni kweli ama sio kweli?
Ni kweli.
Mlisema ya kwamba ile sticker mlikuwa mnalipa 250, si ndio?
Ilikuwa 300.
Ilikuwa ni 300, si ndio?
Yes.
Sasa mkaniambia, "Mweshi, 100 ukitoa itatusaidia."
Yes.
Na saa hizi si wakarani wangu wako hapa na wametoa?
Wametoa.
Sasa siku hizi si mnalipa shilingi 200?
200.
Tunaongojea tu, labda sasa Mungu akitujalia tuone vile mambo itakuwa. Si ni kweli?
Kabisa.
Kwa sababu lengo na madhumuni ni kwamba ni kuhakikisha ya kwamba ile kazi ambayo mnafanya hata nyinyi mnafaidika. Jambo lingine ambayo mlikuwa mmeuliza ni kwamba ni mambo ya bursaries. Na kama vile mmeambiwa na chairman, iko kwa process. I think before the end of this week mtapata ile bursary ambayo mlikuwa mmesema. Sisi watu ya boda tuko na watoto, na pia saa zingine hii bursary ya town ikigawanywa, watu ya boda wanasahaulika.
Kweli.
Na ndiposa tukaweka ya nyinyi pesa kidogo, kwa sababu sasa nyinyi ni kama ward ingine. Wale watu ambayo wanategemea watu ya boda ni wengi sana katika familia zetu. La tatu ama la nne ni kwamba tulikuwa tumeagana na nyinyi ya kwamba mnapopeleka hawa customers wenyu, mnapata zile barabara ni mbaya kwa town, si ndio? Saa hizi si imetengenezwa?
Saa hii ni
Si mnaona hiyo barabara iko sawa?
Kabisa.
Hata naambiwa ile shock mlikuwa mnaweka kila wakati, sasa si imereduce hiyo? Shock absorber si imekuwa sasa haiharibiki?
Haiharibiki.
Na pia hata nyinyi vumbi hamwezi pata wakati mnapeleka wateja, si ni kweli?
Kabisa.
Jambo la tano ambayo ni muhimu sana ni mambo ya security. Kwa hii town yetu ya Narok tulikuwa tumesema na tumeagana na nyinyi watu ya boda. Nilikuwa nahofia sana watu ya boda kwa sababu nyinyi ndio mnapeleka hawa watu kwa manyumba, si ni kweli?
Kweli.
Na tukiwa na shida ya town kwa security ni mbaya sana, kwa sababu wateja watakuwa wakienda nyumbani mapema badala ya kufanya shughuli zao.
Kweli.
Lakini kufikia pahali ambapo tumefikia, si mumeona hiyo maneno tumenyorosha? Sasa hizi kila kitu iko sawa?
Kabisa.
Wa vijana wangu, mimi nataka mnichungie hii town.
Kweli kabisa.
Hatuna town ingine kwa hii Narok County bila hii town.
Kweli.
Hii town ndio roho.
Kweli.
Na tungependa hii town iwe safi. Kila Mkenya ambaye anaishi hapa asikie ako na uhuru ya kuishi na kujitafutia riziki ya kila siku. Si ni sawa?
Kweli.
Sasa, this is the end of town.
Town.
From here ni Ngareta.
Oh, sasa
Ngareta wa town inafika hapa mwisho. Hizi barabara zinaanza kwenda huko.
Okay. So zinaingia sana. Na hii inaenda wapi?
Inafika tu, inavuka lakini hakuna daraja.
Lobito. Na ile nini?
Hiyo ni kadaraja tu ya
Okay, ya mkono. Okay. Na ni wapi Ngatwa?
Yes, yes.
Ni wapi hao watu ya Fanaka walikuwa wanasema tufungue nini daraja?
Iko the other side.
Oh, the other side. Okay.
The other side, Tutatembea hapo.
so we'll see. Okay. So, yes, lakini hii inaenda mpaka pale.
Inafika hapa, then we need to do a box culvert down there.
Okay.
To cross the other side.
Okay.
Upande wa Fanaka.
How big is it?
Okay.
I don't know kama mtaongea na hao wenye plots.
Yeah.
Wakubali hata kama imewekwa na mkono, kuchimba alafu tuone hiyo maji kama inatoka.
Inaweza ingia kwa mashamba.
Unaona sasa kama hapa?
Yeah.
Hapa ni pahali mzuri sana. But wait until ikinyesha. Alafu hiyo maji ianze kufuata hiyo barabara. Inaanza kukatakata, inabeba hii nini.
Oh, exactly, exactly.
Na itakuwa ni kazi bure.
Hii inaelekea mpaka pale Lexington, alafu ina stretch, inateremka upande mwingine.
Olakira TV, ewang'an olosho le Maa.